Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Naendelea na ule mlolongo tulikuwa tunazungumzia kwenye mambo ya matayarisho ya ndoa. Tazungumzia mambo machache, mambo ni mengi. Hata wale ambao wako kwenye ndoa kila siku wanamtegemea Bwana Yesu, wanamtegemea Roho Mtakatifu awape neema, awasaidie, awaongoze hatua kwa hatua. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Kama umesikia nimesema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ndio maana kila siku tunawasihi watu wa Mungu, kama hujaokoka tafadhali kuna link hapo chini, ni sala ya toba, na kuna watumishi wa Mungu mbalimbali, sio tu Jesus Reigns Restoration Ministry hapo unapoona hii video, wapo wengine wengi wana neema ya kufundisha kukua katika wokovu kwa njia ya utakatifu, kufuata neno la Mungu, sio dini, sio dhehebu, kufuata neno la Mungu, Biblia. Kwa hiyo kama hujaokoka, fuata hiyo sala, kanunue Biblia, tafuta King James Version kama unasoma Kiingereza, au toleo la awali, kwa sababu haya matoleo mapya mara nyingi unakuta saa nyingine yamefanyiwa marekebisho mno kupita kiasi. Ni vizuri toleo la awali halijachakachuliwa sana. Leo ninazungumzia jambo fulani. Kuna wengi wengi Bwana ameshawapa neema, wameshaokoka na wamepata wenzi watarajiwa ambao wameokoka. Mwenzangu, kama kijana, binti, kama umeokoka hivi karibuni na tayari uko kwenye mahusiano, ndicho maana tunakusihi sana, tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu, mshike Yesu kwa mikono miwili, soma neno kwa bidii, kuwa na maisha ya mtaua, yaani viwango vyako vya kiroho viinuke viwe juu, ili adui shetani asikutege. Ndoa ukishaingia ni njia ya kuingia safari yako ya kwenda mbinguni ikawa ni nyepesi na ya kufurahisha. Ndoa ni njema sana, ni nzuri sana kama iko ndani ya Yesu. Ndoa ni nzuri na ni takatifu na ina furaha. Tuseme, unaweza ukasema ni kama vile, yani tusikufuru kwa kusema ni kama tunaonja mbingu, ndoa ikiwa njema. Lakini kama haiko na Yesu, basi ujue itakuwa ni ya machozi, ni ya machozi. Sasa mpendwa, kuanzia mwanzoni, mwanzoni kabisa, kuanzia leo, kuwa na tabia ya kuomba na mwenzio, kuwa na tabia ya kuomba pamoja, na unamwangalia mwenzako mtarajiwa. Usimlazimishe mambo ya kiroho. Unaweza ukamweleza, mweleza umuhimu wake, alafu unamwangalia. Kwa sababu gani? Ukimlazimisha ataona, kumbe hichi ndio kinaweza kikawa kikwazo cha mimi kuoana na huyu. Atasema ngoja ni akti kama vile nimekubali, ngoja nilete ushirikiano, halafu baadaye itakuwa ni machozi kwako. Anakugeukia, mkishaoana anakugeuka. Tafuta yeye apende, na muombe Mungu ampende Bwana Yesu kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa maisha yake yeye mwenyewe. Sisi wengine wakati tunamuomba Bwana tubariki, tulililia Mungu kwa mambo ya rohoni zaidi. Mimi nilisema Mungu, naomba unipatie mtu atakaye kupenda wewe kuliko anavyonipenda mimi. Na Mungu atakupa unachokiomba. Mungu atakupa unachostahili. Mimi niliambiwa inabidi niongeze viwango vyangu vya kiroho kwa yule ambaye Bwana ananitayarishia. Kwa hiyo anza mwanzoni, muombe pamoja, msome neno pamoja. Ndio mnaweza mkaongea mambo yenu ya maisha ya baadaye, lakini muwe na ile kawaida ya kudiscuss neno la Mungu pamoja, mafundisho ambayo yamehubiriwa kanisani kwenu, mchungaji wenu ambayo mko chini yake, mna discuss, mnajijenga, mambo yote. Tunza utakatifu kuanzia mwanzoni. Mkikosea kutunza utakatifu kuanzia mwanzoni, kama mlikuwa mtunza utakatifu, basi ninakushauri badilisha, rekebisha, mwambie sisi huku tunakoenda sio kuzuri kama hatuna Yesu. Tutatunza utakatifu. Mafundisho ya utakatifu yapo, wengi wamefundisha, sio tu sisi wenyewe. Kwa sababu bila hivyo ndoa yenu itakuwa ni mlango wazi wa adui kuingia, anafanya anachotaka. Yaani anaingia sebuleni, anakaa bila kupiga hodi kwanza. Anaingia sebuleni, anakaa kwenye kochi, anaweka miguu kwenye coffee table. Miguu tena michafu. Michafu yenye uchafu ambayo huwezi kuelezea.
Shetani atakuwa na haki ya kuingia na vuruga watoto wenu, anawavuruga. Yani, na mbaya zaidi mkiwa mnajiita nyinyi wa Kristo. Mbaya zaidi mkijiita mmeokoka, kwa sababu milango ilishafunguliwa. Kama mlishavuruga katika utakatifu, muingie toba, muombe, mtubu na mjue madhara yake. Kwa sababu bila hivyo majini mahaba tayari wana access na ndoa yenu. Kama mlishachafua utakatifu, mlishashiriki tendo la ndoa kabla. Mimi nazungumza na watu wote, sio tu watakatifu. Kuna wengine hawana hiyo neema. Mungu anawarushia huu ujumbe waweze kujua walikuwa hawajui. Wengi hawajui. Ndoa yako ikianza tayari mmeshachafua kwenye tendo la ndoa, mtubu na mkae mbali kwenye hilo tendo. Mkae mbali, hata kushikana mikono, mkae mbali. Mkae mbali. Kwa sababu gani? Mwanandoa yoyote yule, haijalishi dini yake, haijalishi dhehebu yake, mwanandoa yoyote yule, hasa anayejiita ni Mkristo, dhehebu lolote lile, ana sign up kuingia kwenye kitengo ambacho shetani anakiwinda usiku na mchana. Shetani ana mbinu za kila aina. Ninasema yani, ninazungumza mambo kadhaa kwa pamoja kwa sababu ya kukupa dondoo maeneo ambayo mnapaswa mkajijenge. Usizanie ukikaa peke yako na simu yako au na kompyuta yako Mungu hayupo. Mungu yupo na shetani yupo, anakuona. Hivyo tunza utakatifu hata ukiwa wewe mwenyewe. Kama ni hili eneo linakupa vita, kuna jinsi ya kufunguliwa. Unahitaji kufunguliwa kiroho. Jinsi utakavyojisogeza karibu na neno la Mungu, unajisogeza kumtafuta Roho Mtakatifu akujaze, akuongoze, ndivyo hivyo utaweza kuepuka na kufungwa na hizo dhambi zisizofaa za kuleta aibu. Kama unaona kuna linki tunatoa hapa, ukihitaji mafundisho tutakutumia yanayohusiana na maeneo ambayo una struggle. Ndio maana kundi letu la linki hapa, linki ya kujiunga na kundi letu sio kundi la watu wengi, ni kundi la watumishi tu. Ukishaingia tukusikiliza shida yako tunakutoa. Why? Kuna watu wanakuja na shida zao nyeti, hatutaki mambo ya watu yaende nje. Hiyo ni onyo tulishapewa na Mungu mapema sana. Kuna watu wa aina mbalimbali wanakuja kututaka ushauri. Hivyo tunza utakatifu. Kwa sababu gani? Ukitunza utakatifu, Roho Mtakatifu atakuja karibu na wewe. Roho Mtakatifu ataona, huyu naweza nikamuongoza. Kwa nini? Unaingia kitengo ambacho kinawindwa. Saa gani utajua uombe maombi gani? Saa gani utajua niamke saa 8 za usiku, saa 6 za usiku kuomba na niombe vipi? Wewe utaamka utaomba kushukuru wakati tayari kuna wachawi wanawawinda kuingia kwenye nyumba yenu. Au tayari kuna mtu anataka kuugua, yuko kusafarini, labda ajali inamuinda. Utajuaje usipojazwa na Roho Mtakatifu? Ndio maana kuna masomo sio tu sisi tumetengeneza, ukitaka ya kwetu tutakutumia. Tafuta watumishi ambao wamefundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Kuwa mwema, kuwa msafi, kuwa mambo yaliyonyooka, mambo yako, kazi zako, maisha yako. Kuwa mtu mwombaji. Wewe na muencourage mwenzio. Ukimwona mzito, ukimwona utaki, ujue mpendwa, inabidi count your losses, tafuta mwenzi mwingine. Hizi ni siku za mwisho. Usiingie ndoa ambayo itakuweka hatarini. Unaingia mbinguni kwa machozi. Unaingia kwa machozi kwa sababu gani? Ukishaingia kwenye ndoa, umeingia kwenye ndoa. Hatu encourage ndoa kuvunjika kwa vigezo, viko vigezo very complicated, lakini kuna watumishi wa Mungu wameshaelezwa ukiingia ndoa ya pili una utata kuingia mbinguni. Sasa unataka sasa hivi una nafasi, una neema, unasikiliza sauti yangu hapa ninaongea na watumishi wa Mungu wengine wameongea. Mimi ninafanya nilichosukumwa kufanya. Inawezekana ni kwa ajili ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya binti mmoja, kwa ajili ya kapo moja, sijui. Ninatii. Na Mungu amenipa neema hiyo, amenipa njia, amempa mtumishi wa Mungu Elder Casmian Sims neema. Alipewa maelekezo kabisa ya kusikia. Huwa anasikia sauti kabisa kabisa. Usione kuna watu wengine tupo kwenye ndoa, lakini nilichoambiwa mimi siku ya kwanza ndicho hicho. Tumeitiwa huduma na yeye alielekezwa. Sijui kama kwenye makanisa waliokuwa wanahudhuria, sidhani kama kuna mtu anatumika kwa jinsi ambavyo nimeelekezwa mimi kutumika. Ni njia tofauti. Nimeitiwa watu wa kwetu, na niliitiwa mimi watu wa kwetu miaka 2000, nadhani nilisikia sauti miaka 2007. Niliitiwa hivyo, wanawake, zaidi wanawake. Kwa hiyo mpendwa, tafuta kuanza vizuri, anza na Bwana kuanzia day one. Mnaombeana, mnaombea ndugu zenu, Ninazungumza leo kwenye mambo ya nini? Kuomba pamoja, kumtafuta Yesu pamoja. Mnamtafuta kwa bidii, sio ya kulazimishana, sio ya kubembelezana, sio ya kukumbushana. Kila mtu ajue anapambania mbingu. Mnaunganisha tu forces, ila nyinyi wote wawili muwe mnapambania mbingu individually, kama watu binafsi. Kila mtu anapambania mbingu kivyake, lakini mnaunganishana nguvu. Bwana Yesu, tuna challenge hii. Mkiwa hivi, changamoto zingine zitakuwa ni nyepesi. Sijui uchumi, sijui wakwe, sijui nini. Kuna eneo nitaongelea la wakwe, sio leo. Nazungumzia muanze mambo ya kiroho. Muimarishe mwenzio na wewe ujiimarishe. Muimarishe na uwe mwepesi kumwambia mapema. Mimi mwenzangu, naona kama uko mzito eneo hili, tafadhali jitahidi, kwa sababu baadaye kuna madhara 1 2 3. Kama wewe ni dada, unamwambia mwenzi wako mtarajiwa kwa heshima, kwa sababu kina baba tunaongea nao kwa hekima na kwa heshima. Na unaongea naye tu mara moja. Mara moja tu inatosha. Kimaliza unaomba. Ongeza nguvu nyingi zaidi ya kuomba. Ongeza nguvu zaidi ya kuomba. Kama ulimwambia kwa sauti mara moja, unaona bado anahitaji maombi, omba. Kabla hujasema huyu basi basi, omba. Inawezekana anahitaji maombi. Mimi nimemuona Mungu katika hilo eneo. Saa nyingine mengine huwezi kusema, ila unaamua kuomba. Roho Mtakatifu anaongea naye. Yeye anadhania ni wazo kalipata, kumbe wewe ulishaomba. Kumbe unaliombea. Kwa hiyo hili ni eneo mojawapo muhimu katika mambo ya kiroho, muhakikishe mnaenda pamoja. Hata kama mmoja huwa kwenye wanandoa au kwenye couples tunaita, mmoja anakuaga imara eneo fulani kuliko lingine. Mna compliment each other, ila muwe mna nia moja, mnaelekea kumoja. Inawezekana wewe una nguvu zaidi kwenye kuomba, una nguvu zaidi kwenye kusoma neno, mwenzako ana nia lakini anahitaji encouragement. Hiyo sio mbaya. Ni mbaya zaidi yule ambaye unamuona yani hana time, hataki. Tena anakuambia mkaende kwenye sijui mambo ya dhambi, pombe, uzinaa, nini, ushiri, sijui nini, uasherati. Huyo unajua huyu yuko njia nyingine, nisimlazimishe. Na unamwambia ukweli, mimi naona wewe, na ukiamua amua thabiti. Asikulilie machozi akakubadilikia kwa temporarily. Ukishaolewa ni machozi ya zaidi ya kudumu ya maisha, na utakuwa na mzigo wa kuombea watoto. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengi yanatukuta watu wa Mungu, kimwili, kiroho, mmetoka familia, mna watu waliowazunguka, kuna challenges zitakuja. Sasa kama hujamshika Yesu vizuri, ndoa itakuwa ni chungu sana. Na ndoa itakuwa msilete story za kusikitisha kwamba Wakristo walokole. Bwana Yesu hajashindwa vita hata moja. Hakuna vita imeshatokea Bwana Yesu akaishindwa. Ni sisi wenyewe tu ndio tunamwangushaga Bwana Yesu. Kwa hiyo mbarikiwe. Natumaini hapa nimemsaidia mtu mmoja au wawili katika hili eneo. Bwana Yesu tusaidie, na tunawaombea wanandoa. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Unaweza kutumia link hapo chini kwa ajili ya ushauri au kupewa ratiba ya kusoma Biblia au masomo mbalimbali. Zaidi sana masomo mbalimbali na kupata ratiba ya kujisomea Biblia. Barikiwe sana. Amen.